حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa wa imani, ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kwa hesabu ya miladia kupata mwaka wa 2026. Hii ni taufiki yake Mwenyezi Mungu kwetu sisi kutuafikia hili, bila ya kusahau ya kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ambayo nayo pia iko mwisho mwisho, tukiingia na kuukaribisha mwezi wa Shaaban, tukiitarajia Ramadhani kwa masiku yajayo. Katika mwaka wa 1447 tarehe hizi Uislamu afaa kuzitambua kama namna tunavyohimizana kila wakati kuambizana ya kwamba tusisahau tarehe hizi, sababu ndiyo mzunguko wa ibada zetu. Hizo siku nyeupe ambazo watu huzifunga kutozijua kwa miaka 2026 wala kwa mwezi wa Januari na Februari. Utazijua siku nyeupe kwa kuhesabu Muharram na kuhesabu tarehe mosi, mwezi mosi, mwezi pili, kwenda nao mpaka mwezi 29 au 30. Kuipata hiyo Ramadhani tuisemayo kwamba yatukabili baada ya mwezi mmoja unaokuja, pia nayo mpaka tu tutahesabu miezi miandamo yake ndio tupate tarehe za kufunga za mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Rajab kuna mengi ambayo yametokea ndani yake. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Mtume alayhi salatu wassalam alichukuliwa kupelekwa kutoka mji wa Makka mpaka Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis mpaka katika mbingu ya saba. Mwezi wa Rajab una mengi na ni katika miezi mitukufu ile Mola aliyosema minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, miongoni mwao ni mwezi huu wa Rajab ambao kwamba tuko ndani yake. Kwa hiyo kwa tukio la al-Isra wal Mi'raj na kwa utukufu wa mwezi huu Mwenyezi Mungu alivyoutukuza, na kwa mengi matukufu ambayo kwamba yako ndani ya mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao hadithi zimekuja nyingi sana za kuhimiza watu kufunga katika mwezi kama huu. Lakini ndugu zangu, Miongoni mwa mambo muhimu ambayo sisi twafaa kuhimizana katika maisha yetu ni katika swala zima la malezi. Kila mzazi na kila mwenye kumsimamia anayemsimamia yuwatarajia ya kwamba anachokisimamia kije kiwe bora, ima kama yeye alivyokuwa mbora au awe mbora kuliko yeye vile alivyo katika ubora wake. Hata muuza bangi huwa hataki mtoto arithi ule uuzaji bangi, pamoja na kwamba yeye yuauza, lakini ajua kwamba ni biashara mbaya. Kwa hiyo utaona ya kwamba kila mmoja katika binadamu tunaoishi ulimwenguni yuwakimbilia na yuwafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba mtoto wake anayemlea na kumkuza aje awe ima mbora kama yeye au aje awe mbora zaidi zaidi yake. Kwa hiyo Uislamu umetuwekea sisi nukta muhimu sana ambazo twafaa kushikamana nazo ili kutusaidia sisi katika malezi ya huyo ambaye kwamba twatarajia katika kumlea kwake, ima awe kama sisi au atupite katika ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Manake utakuja kusikitika wewe unapomuona mtu babake ni msomi, tena msomi mwenye kutambulika, awe ni msomi wa dini au msomi wa dunia, lakini utakuja kugundua au kuja kupata ya kwamba mtoto wake hakumrithi. Baba ni lecturer mkubwa, lakini mtoto bahati mbaya akawa ni hana ile kazi ambayo kwamba yalingana na utukufu wa kazi ya babake, au hakuitoa haswa ile kazi ya babake. Kwa muona baba ni shekhe na ulimwengu wamtambua na ulimwengu wamjua kwa ilmu aliyokuwa nayo na maarifa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa, lakini ukija ukimwangalia mtoto wake yasikitisha kazi afanyayo na maisha ambayo kwamba yaishi, mpaka ukija ukiambiwa huyu ni mtoto wa yule, ukashangaa ule umbali ambao kwamba upo kati ya wawili hao, mtoto na mwana, baba na mwana wako mbalimbali katika kuonekana kwao katika heshima. Sasa wapi kunakoseka ndugu zangu, na wapi tupatengeze? Lengo kuu la mimi kuyazungumza haya ni kuwalea vijana wetu na kuwalea watoto wetu waje wawe ni viongozi wema katika maisha yao ya mbeleni. Na nikisema waje wawe viongozi wema, simaanishi ya kwamba waje wawe magavana au waje wawe maseneta au waje wawe mapresident au waje wawe katika vyeo vya kidunia. Na maanisha ya kwamba katika kumlea mtoto wako aje awe kiongozi mwema baadaye, ni kwamba aje abebe sura yako katika wema, au pia abebe hali ya kuweza kuiangalia jamii katika kuiongoza, katika kuielekeza, katika kuichonga jamii, kuipeleka mahali ambapo kwamba pastahiki kupelekwa. Mzazi aweza kuondoka nyumbani na akawaachia watoto mkubwa wao. Nini lile? Yamaanisha ya kwamba mzazi yule ameona kwa ule mtoto aliyomwachia ndugu zake ana sura za kuweza kuwalinda nduguze, ana sifa za kuweza kuwaangalia ndugu zake. Mwalimu darasani aweza akaondoka na akamwambia mmoja kati ya watoto, hebu wafundishe somo fulani wenzako. Ni kuonesha huyu mwalimu ameona kwa huyu mtoto ya kwamba anazo sura za kuweza kujukumika na mambo ya darasani. Na mifano mingi sana, hata bosi kazini aweza akaondoka na akamwambia mmoja katika wafanyikazi, naomba ukiona kuna tatizo lolote hapa kazini nipigie simu au nitumie message. Ni kuona ya kwamba bosi ameona kwamba huyu pamoja na wote katika wafanyikazi angalau ana sura za kuweza kuwaongoza wenzake ikiwa misiko. Lakini sisi katika watoto ambao kwamba tutawaangalia, ima iwe ni katika madrasa zetu ama majumbani mwetu, wale ambao kwamba tutawalea, Ni yapi ya kuwafunza wao ili waje wawe ni viongozi baada yetu kuondoka, au tukiwa tupo tuwaone wanaongoza yale ambao kwamba tulikuwa twafaa tuyaongoze sisi kama wazazi wao au kama walimu wao. Kaifa naj'alu abnaana qadata almustaqbal, vipi tutawajalia na tutawafanya na tutawatengeza watoto wetu wawe ni viongozi wa baadaye katika maisha. Hakuna kitu kizuri kwanza kama mzazi kuona mbali wakati wa waangalia watoto wake. Mzazi aweza kuondoka nyumbani, lakini lau atataka kuweka pesa itumike, akamtafuta si mkubwa, aweza kumtafuta yule mdogo wake akamwambia 1000 hii tumieni mpaka nitakapokuja. Kwa nini huyu mzazi hakumpa mkubwa wao? Kwa nini huyu mzazi hakumpa labda mtoto wa katikati? Kenda akamtafuta yule last born akamwambia, wewe shika 1000, mimi nitaondoka siku mbili tatu, hii pesa itumieni vizuri mpaka nitakaporudi. Ni kwamba ameona kuna sifa za kuweza kuchunga matumizi ya nyumbani kwa huyu mtoto. Sasa zipo sifa za kuweza kumlea mtoto wako ili aje awe ni mtu wa kutumikia wenzake baadaye katika maisha. Sifa za kwanza ili mtoto umlee aje awe ni kiongozi baadaye, wanasema as-sidqu wal amana. Kwanza kabisa kuhakikisha ya kwamba wamlea mtoto katika ukweli na katika uaminifu. Sisi wazazi hukosea katika kuwadanganya watoto wetu. Sisi wazazi hukosea katika kuwatia chuki watoto wetu. Sisi wazazi hukosea katika kuwapiganisha watoto wetu. Kuna wazazi ambao kwamba hukaa na baadhi ya watoto wakawasengenya watoto wengine ambao kwamba wote ni watoto wake, lakini mzazi amekaa akawa yuamsema vibaya mwanawe akiwa na mwana mwingine. Mzazi akawa yuangalia umuhimu wa mtoto kwa kile anachompa, hamuangalii umuhimu kwamba huyu ni mtoto wangu, wote hawa ni wanangu. Asiliangalie lile, aangalie yule ambaye kwamba yuamnyoshea mkono vizuri zaidi, huyo ndo akawa ana nafasi ya kusema, pamoja na kwamba yawezekana akawa ndio mdogo au yawezekana akawa ndio hana akili, lakini Mwenyezi Mungu akamkundulia dunia. Dunia ile alomkundulia mzazi akashindwa kujua ni yupi kati ya hawa niweze kumpa majukumu na kuweza kumwachia uongozi. Akampa yule mwenye senti ambaye kwamba hata sifa za kuwa kiongozi hana. Mwalimu pia aweza akampa uongozi mwanafunzi ambaye kwamba mzazi wake labda yualipa vizuri fiza za madrasa ama za shule, akampa kipaumbele, pamoja na kwamba yule mtoto alikuwa hashiki. Ni Mwenyezi Mungu dunia amewakundulia. Bali utakuja kukuta masikitiko makubwa ya kwamba hata wakati wa mitihani walimu huja wakawapa namba watoto ambao kwamba hawastahiki. Akasema huyu number 1, number 2, number 3. Hakuangalia katika mitihani, ameangalia wazazi wake hawa kutoa fia mwaka mwanzo wa mwaka, akija akalipa fia mwaka mzima na akaongeza na kitu, na siku akija akichukua majibu hunijali angalau chochote nikarudi nacho nyumbani. Kwa hiyo ili kuweza kumshika huyu ni kumpa majibu hata kama ya urongo. Sasa ili uweze kumlea mtoto wako, ndugu yangu Muislamu, na aje awe ni kiongozi mwema katika jamii, kwanza kabisa mlee katika sifa mbili, as-sidqu wal amana. Awe ni mkweli mtoto, awe ni mwaminifu. Leo sisi tuwafunza watoto wetu kuwa warongo katika maisha. Wewe mwenyewe wadanganya, mtoto yule akaleleka katika malezi ya kudanganya. Yule mzazi aliyokuwa yuadaiwa akakaa akamwambia mwanawe, mwanangu, kuna mtu atakuja kuja kuniulizia, akija mwambie siko. Kijana yule akakaa nje akimwona yule bwana amekuja, babako yu wapi? Ah, hayuko. Atakuja lini?
Sasa ule mchezo ama ule mpira hakumchezea vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Atakuja lini babako? Ambia ngoja nikamuulize. Kaingia ndani na ndio ashasema kwamba babake yuko, amekuwa amemdanganya. Kwa hiyo ukweli, ndugu zangu, na ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam hata kabla ya kuja kupewa utumi hizi sifa alikuwa nazo. Makuraishi wenyewe walikuwa wakisema kwamba Muhammad as-Sadiqul Amin, Muhammad ni mkweli na ni mwaminifu. Na ndiyo maana siku walipokuja kutaka kuweka Al-Hajarul Aswad sehemu yake, walikuja kusema nini? Ittafaqu ala an yakuna al-hakamu bainahum, waliafikiana Makuraishi kwamba atakayehukumu kati yetu sisi yule ambaye kwamba ataingia wa kwanza msikitini. Ghafla wa muona Mtume ndo akawa ndio wa kwanza kuingia msikitini. Wakasema nini? Radhina bisadiqil amin, tumeridhia huyu manake ni mkweli na ni mwaminifu. Ule uongozi katika jamii wenyewe wakauridhia kwamba huyu auchukue, kwa sababu alikuwa na sifa za ukweli na ana sifa za uaminifu. Si kama wanasiasa, manake hakuna ulimwengu na uwanja uliokuwa na urongo kama uwanja na ulimwengu wa siasa. Mmoja alipiga mfano akasema, wanasiasa ni kama vile mayonda, wale nyani kule porini. Wale mayonda wakikosana wataharibu mazao yote. Ndio mfano wa wanasiasa, wakikosana wao, uchumi wa Kenya na uchumi wa nchi huharibika, sababu wao wamekosana. Mayonda hao hao wakielewana na wakasikizana, mazao yote watayatafuna. Sasa ndio wanasiasa nao pia wakikosana, uchumi wanauharibu, na wakielewana, senti nzima na rasilimali zitaliwa, sababu wamesikizana, hakuna atakayesema. Lakini ndio viongozi, na wakailea jamii katika urongo kila siku. Uje udanganywe kwa pesa 8, kisha uliwe pesa zako na rasilimali ziondolewe kwa miaka 5, uje udanganywe tena baada ya miaka 5. Tuongojwa sasa 2026 hii tuje tudanganywe mwakani. Tudanganywe kwa kipindi cha miezi miwili mitatu na shilingi 1000 2000, kisha baada ya hapo tuwape uongozi watuongoze mpaka tena 2032 waje watudanganye tena. Sasa ili tumpate kiongozi mzuri lazima awe na sifa za kwanza mbili, as-sidqu wal amana, ukweli, kisha awe ni mwaminifu. Akikosa ukweli kiongozi akikosa uaminifu, atakosa kuaminiwa na raia wake. Ulituahidi kitu fulani, mbona hujatupa? Ulituahidi kitu fulani, mbona hujatupa? Ulituahidi hichi na kile, mbona hujatufanyia? Sasa mara ya pili tena kuja kutuambia nipeni nafasi nitawafanyia, ile imani ya wale uliokuwa unawaongoza wa kipindi cha nyuma walichokupa inakuwa imani imedhofu, hakuna tena kule kuaminiana. Ndio mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mola kisha kuweni pamoja na wenye kusema ukweli. Ukweli ndugu zangu ndio unaoongoza. As-sidqu yahdi ila albir, ukweli siku zote humuongoza mtu katika wema. Kitaka kuongoka na ufikie wema, kuwa mkweli. Kisha katika hadithi Mtume alisema la yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, hata mtu kuwa mkweli mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataambiwa kwamba huyu ni mkweli. Na kisha kuwa mkweli ndiyo pale yuaminiwa na watu na watu wanakuwa na imani naye. Kisha al-amana, uaminifu. Na ndio wanazuoni wakatupigia mfano wakasema uaminifu ni nikuletee shilingi yangu 1000, 1000 ile nilokuletea zilikuwa ni 200 200 5, siku naja kuitukua usinipe 502, nipe zile zile 200 zangu 5 nilizokupa wakati nimekuwekea. Uaminifu wafaa kufikia hapo. Si kwamba siku nilikupa 1000 ya pamoja nikwambie Ndugu yangu, niekee hii pesa, nitakuja kuitukua Disemba, sasa Januari tarehe 9 leo, nitakuja kuitoa Disemba hii tarehe 9 kama leo. Sasa siku nikija Disemba unipe vile vile alfu yangu nilivyokupa, moja imeshikana, na kama ilikuwa imechoka vile vile imechoka, na kama ilikuwa na alama iwe na alama ile ile niliyokupa Januari. Usije ukaniambia acha nikutumie kwa M-Pesa, huo si uaminifu. Pamoja na kwamba umenipa pesa yangu, lakini uaminifu umekosekana kwa sababu nilichokupa sicho ulichoregeshea, kwa sifa zake nilizokupea na kwa muonekano wake niliokupa. Ili uwe mwaminifu ni vile nilivyokupa uregeshee namna ile ile. Na hapa ndipo pazito. Mtume alisema al-amanatu izzun, kule kuaminiwa na mtu ni heshima kubwa sana. Mtu kuja kukuamini, akuamini na siri zake, akuamini na pesa zake, akuamini na mambo yake mengi, tumbe mzima kukuamini nayo, akueleze mambo yake ya ndani mtu, basi amekupa heshima ya kwamba nkuona wewe ni maudhi'ul amana, ni sehemu ya uaminifu, nikakueleza kadha na kadha na kadha. Na mara nyingine ninapokueleza jambo si lazima nikwambie hili jambo ni siri. Yako baadhi ya mambo kule kukueleza vile jambo linalo la siri. Tumekaa hapa salatul jumua pamoja, tumekuja tumeamkuana pamoja, kisha baada ya salatul jumua nikushike mkono nikupeleke kipembeni kule. Ile namna ya kukutoa nikupeleke kando ni amana ile ndakukupa, kwa sababu ndakuambia jambo la siri. Lau ningetaka ningeshika microphone nikamwambia ustadhi, hebu nitangazie jambo kadha wa kadha wa kadha, lakini kwamba nimekufuata nikakupeleka kando nikakwambia bana, kuna hivi na hivi na hivi, hebu naomba unitatulie hili. Sasa wewe ukaanza kulisema, uaminifu wewe huna, kwa sababu nilikupa amana ya maneno yangu yasitoke, wewe umeyatoa. Kwa hiyo ili mwanawe umlee na aje awe kiongozi baadaye, hakikisha ya kwamba wamlea katika mazingira ya ukweli na wamlea katika mazingira ya uaminifu. Awe ni mkweli kwako na kwa ndugu zake, na wewe uwe mkweli kwao, usidanganye. Al-Imamu al-Bukhari alikwenda akazikataa hadithi za mtu ambaye alikuwa yomdanganya mnyama. Chila mbali sisi huku tunaona uzito tunaona tu urongo ni baina yetu binadamu. Al-Imamu al-Bukhari alizikataa hadithi za mtu ambaye kwamba yuamdanganya punda, amwekea tu majani majani maasolika vipi, na mlaghai laghai, nikinda nikimtafutia nyasi, kwamba wewe ni mrongo, mimi siwezi kuchukua hadithi zako. Sasa daraja ya mtu kuwa mkweli na daraja ya mtu kuwa mwaminifu katika mambo ya maisha. Hizi ni sifa mbili za kwanza. Sifa za pili, ndugu zangu, alquwwatu wasabru. Mtu kuwa na nguvu kisha ukawa na uvumilivu, kwa sababu nguvu ikikosa uvumilivu utadhulumu. Ukiwa una nguvu alafu ukakosa na uvumilivu, utawadhulumu waliokuwa ni wanyonge. Nguvu unayo lakini ukawa una uvumilivu. Manake aweza mtu akafanya kitu kibaya, lakini ukamwangalia ukasema, ah, sifai kumpiga huyu, sifai kumpatiliza. Unajua kuna baadhi ya mashindano ukishinda hauonekani kwamba wewe ni mshindi. Wenyewe wasema si kila vita ukishinda utaonekana wewe ni shujaa. Kuna baadhi ya vita ukishinda waonekana wewe mbepari. Leo nchi hizi zapigana, mara nchi hii yapiga nchi ile, nchi ile yapiga, lakini sasa kuna baadhi ya nchi zikipigana, wale watu wa chini tukiangalia utaona kwamba ni nchi zaendana katika ule uzito wa kupigana. Yule ana vifaa vizito, na ana vifaa vizito. Lakini hesabu niambie, nchi kama Ulaya, Amerika ile ije ipige nchi ya Afrika ambayo kwamba maskini hata jeshi haina, tayari wenyewe mabepari, lakini kisha ule ubepari wamekwenda kuonesha sehemu ambayo kwamba maskini ilikuwa hata hawastahiki. Sasa ili uweze kuwa kiongozi, kwanza uwe na nguvu, lakini nguvu yako utakayokuwa nayo iambatane na uvumilivu. Lakini nguvu unayo, subra huna, utakuja kushtuka umeshinda vita ambavyo kwamba ushindi wake hautoitwa ni ushindi, utaitwa ni dhulma.
Au nikupigie mfano mdogo, tuweke leo sisi mashindano ya mbwa na chui, mashindano ya mbio. Tuandae mashindano, tuseme kuna mashindano ya mbio ya mbwa na chui. Bila shaka tunajua kwamba chui haya mashindano ashashinda, sababu tutamuona mbio zake na namna anavyokimbia, na tunajua kabisa kwamba haya mashindano mbwa hatoshinda. Sasa ile siku ya mashindano chui aji withdraw, aseme bana, mimi sitaki tena kushindana. Je, tuweza tukajiambia kwamba huu bwana ameogopa? Hauwezi kusema kwamba chui ameogopa mashindano. Na pia hata akaingia mashindano pia akamshinda, tutasema tangu mwanzo tunajua kwamba chui alikuwa atashinda tu, kwa sababu yeye mbio ni sifa yake. Na hivyo uchukue mfano katika kila sehemu. Sasa kweli unapokuwa na nguvu ni sifa moja kati ya sifa za uongozi, lakini nguvu yako ndugu yangu Muislamu iambatane na uvumilivu. Ndio utaona mkubwa katika familia akiwa ana nguvu na akiwa hana uvumilivu atawadhulumu wadogo zake. Kiongozi akiwa ana nguvu na hana uvumilivu atawadhulumu raia wake. Nguvu akiwa yuko nayo lakini ina uvumilivu ndani, ataweza kuishi na raia wake vizuri. Kuna baadhi ya ndugu kwenye familia hapa, mama na baba wakiondoka, yeye pia huambiwa wewe kalale kwa mjombako, usilale hapa na ndugu zako, kwa sababu ajulikana vituko vyake. Siku mzee yuondoka kwenda mahali na mama atakuwa hayuko, atawaambia ndugu zake, nyinyi wadogo nyinyi mtaenda kwa mama yenu sijui fulani, huyu bwana mwateni peke yake mpaka atakaporudi, kwa sababu ajulikana akibakishwa na ndugu zake itakuwa ni vilio kutoka asubuhi mpaka jioni, na kula pia hawatokula vizuri, kwa sababu nguvu anayo ya kuwapiga ndugu zake na kuwadhulumu, lakini uvumilivu wa kuwavumilia ndugu zake hana. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala mitume alipowazungumza sifa zao na watu wema aliowazungumza sifa zao katika Suratul Baqara aya 247, Mwenyezi Mungu alisema inna Allaha astafahu alaikum, Mwenyezi Mungu huyu amemtagua kwenu, wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, amempa nguvu katika elimu na katika mwili. Manake ana nguvu za mwili na ana nguvu pia za elimu, ule uvumilivu na akili na hekima ako nayo, pamoja na kwamba pia anayo nguvu ya mwili wake. Katika Suratu Sajda aya 24 Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Waja'alna minhum a'imma, na tukajalia kutokamana na wao tukafanya viongozi. Yahduna biamrina, wanaongoza kwa amri yetu. Lakini lamma sabaru, walipokuwa na sifa ya subra na uvumilivu, wakanu biayatina yuqinun, na wakawa kwa aya zetu wameziyakinisha. Kwa hiyo sifa za mtu kumlea ili aje awe kiongozi baadaye, lazima uhakikishe ukishamlea kwenye ukweli na uaminifu, sifa ya pili na ya tatu, sifa ya tatu na ya nne, mlee katika mazingira ya nguvu na mlee katika mazingira ya uvumilivu. Sifa ya tano na ya sita, ndugu zangu, alkaramu washajaa. Mlee mtoto ili aje awe kiongozi baadaye, mlee katika ukarimu, mlee katika ushujaa. Falkarimu la yabkhalu ala man hawlahu bil ata, mtu mkarimu hawezi kuwa bakhili. Ukimlea mtoto katika ubakhili, atajidhulumu yeye na atawadhulumu wenye kumzunguka, atakuja kumdhulumu mpaka mke ndani ya nyumba. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu katika maisha yao wapokea kesi za ndoa, mwanamume hununua nyama huko aliko kwenda kununua, ashaikata vipande vipande vyake vimefika 30, na akifika mwambia kusipungue hata kipande kimoja. Na wakati chakula kabla akija pakulio, aisabu vipande vyake vya nyama kwanza, mbona viko 29, kimoja kiko wapi? Alionja. Kwa nini? Sasa pengine kosa sio yeye, kosa ni malezi nyumbani huko nyuma. Alilelewa nini? Alilelewa katika mazingira ya ubakhili, alilelewa katika mazingira ya ugumu. Kila kitu ataka risiti, mpaka tomato alizokwenda kuzinunua sokoni Kongowea, risiti yake kwa wapi? Kila kitu ataka ushahidi. Sasa unapokuwa na hizi sifa, uongozi hutouweza, na uongozi wa kila sehemu.
Hutouweza, kwa sababu uongozi unataka uwe mkarimu. Kuna bwana alichomekewa na nyumba wakati wa Muawiya, nyumba tu ya makanja makanja hivi, makuti makuti, kachomeka yote. Muawiya katika tarehe tuambiwa ndo mtu wa kwanza kuweka hizi kitu chaitwa insurance, pesa uwezeke, kisha ukiharibikiwa serikali ikusimamia. Yeye ndio wa kwanza kuziweka. Hawa walikuja kazi upgrade tu, lakini yeye ndio wa kwanza kuweka kitu kinachoitwa insurance. Sasa yule bwana alipochomekewa na nyumba, wakati yuandika nyumba iliyomharibikia, akaandika amechomekewa na nyumba ya jiwe. Ilipofika ile makaratasi yake stakabadhi kwa Muawiya, akamwambia mjengeni nyumba yake. Watu wakamwambia Muawiya, lakini si wajua bwana yule bwana alikuwa nyumba yake ni ya makanja. Kama anajua kwamba nyumba yake ni ya makanja, lakini kwake yeye hii ndio nafasi ya kupata nyumba nzuri. Ikimpita hii nafasi hapati tena nafasi ya kupata nyumba nzuri, mjengeeni. Sasa mpaka ifikie mahali kiongozi uwe na ile sifa ya ukarimu. Maanake bwana maskini, lakini mwenyewe anaona apatilize hapa kwamba apata nyumba nzuri, jengeeni. Pamoja na kwamba ushahidi tunao kwamba nyumba yake ilikuwa sio hii aloandika, lakini mjengeeni. Sasa unapokuwa mkarimu na wewe ni kiongozi, tukisema kiongozi si lazima ufikie kwenye UMCA huko au ufikie kwenye ugavana au senator. Hapana, hata uongozi wa nyumbani kwako ni uongozi. Sasa ili mtoto wako uje umlee baadaye aje awe kiongozi mwema mzuri, mlee katika sifa ya ukarimu. Awe mkarimu, aweza kukongoea wageni, aweza karibisha watu. Yule bwana alikwenda mahali rafiki yake apika zile ndumawe. Kuna vitu vinaitwa ndumawe, hawa vachukua muda sana kuiva. Huyu bwana alomtembelea ajua kabisa rafiki yake ni mchoyo, lakini akasema leo naenda, ima nile ama chakula chake haribike. Kifika yuapika, yule bwana asema huyu si kiandai chakula hichi mpaka aondoke. Na huyu bwana naye asema mimi siondoki mpaka apike. Sasa yeye kila akiongeza maji, huyu bwana yeye huongeza kuni. Kila akiongeza maji ende zake, huyu bwana yeye huongeza kuni. Walikwenda mpaka saa 4 za usiku, zimeiva mpaka zimeharibika haribika, alafu akaga akaenda zake. Sasa mwenye nyumba chakula kimemharibikia, hakosa, manake hakupikiki tena, kumekuwa sasa halijulikani ni juisi ama ni kitu gani, na yule pia naye ankosa ameenda zake. Sasa kuna watu ni ma-expert katika uchoyo. Yaani ukitaka kumuudhi, mtembelee kwake wakati yuala. Umemkera, upewa kumkera. Yaani bora uende nyakati nyingine, lakini umeenda wakati yuala. Tena labda ampike chakula chake cha tunu, ndio umefika, gogo hodi, salamu alaikum. Yuko radhi anyamaze uone hakuna mtu, lakini sio upite. Sasa wakati yeye afanya hilo, mwanao yukuona, ima akudharau ikiwa si tabia yake, au ashike aone haya ndio malezi, naye pia atakuja kufanya hilo hilo. Mjukuu wako naye pia atoa tabia kwa babake ambaye alitoka nani? Babu yake. Ndio ukoo umeolea katika sampuli za kuwa wachoyo, kwamba ule ukoo ule kwa uchoyo usioe kule, wachoyo kweli kweli wale watu. Tena mara nyingine hata bora upate mume mchoyo kuliko upate mke awe ni mchoyo, maana yeye ndo mwenye kuliangalia jiko. Washtukia rafiki yako ankuja, mmeweka chapati moja na kikombe kimoja cha chai, mgawanyani half by half na chapati half by, kumbe ziko 8 kwenye hotpot huko zimewekwa. Akishatoka ambaye hakula vizuri, sasa ashakwenda yule. Sasa ili mtoto umlee aje awe kiongozi, ndugu yangu, mlee katika malezi ya kuwa mkarimu, tena mlee katika malezi ya kuwa shujaa, manake awe ni mwenye kuwatetea jamii yake. Kuliingia fujo katika mji wa Maka au mji wa Madina, Saidina Ali akitoka kwenda kuangalia fujo lilivyo, amuona Mtume atoka kwenye ile fujo yuarudi, ashalinyamazisha fujo. Yaani Saidina Ali anavyojulikana kwa ushujaa wake, lakini wakati yuatoka kwenda kunyamazisha fujo, amuona Mtume ndio yuatoka huko kwenye fujo, fujo lishanyamazishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa sababu Mtume alikuwa ni karimu, na fi nafsi alwaqti, kwa ukarimu aliokuwa nayo pia alikuwa ni shujaa. Saidina Ali ndo alongoa mlango akaufanya ngao, si mlango, aling'oa geti, geti ambalo lilikuwa langolewa na watu 40, aling'oa peke yake, akaifanya ndiyo ngao. Unajua kuna mazingira waweza yaona, hata ule unayepigana naye pia hasipigane tena, akaenda zake.
Kiangalia ngao ni geti. Na vigeti si vigeti hivi vyetu tunavyovitengeza saa hii, mageti ya zamani hayo. Sasa kuna mazingira ukiyaona hata ule adui yako pia naye aweza akakimbia mbali sana, kwa sababu hapa mazingira si ya kupigana haya. Sasa mlee mtoto katika ukarimu, awe ni mkarimu, sio mkarimu kupitiliza. Manake kullu ma khatara an haddihi inqalaba ila dhiddi, kila kinachozidi mpaka wake huwa kinyume. Kwa hiyo awe na ukarimu, lakini si wa kupitiliza. Lakini pia awe na ushujaa, sio muoga. Katika hadithi tuambiwa mu'min anayependekeza zaidi kwa Mola ni yule mu'min alqawi. Almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if. Mu'min yule strong ambaye kwamba ni shujaa apendekeza zaidi kwa Mola kuliko yule mu'min dhaifu. Ameibiwa kiwanda, haya Mungu atanilipia. Watoto wamfukuzwa, wamegotwa, akija wanamtoka mpasulia, haya Mungu atanilipia. Katetee haki zako. Wewe kila kitu Mungu yuko, Mungu yuko, tetea, Mungu yuko na wewe. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, mpaka ujitolee na Mungu asome na wewe. Innahum fityatun amanu birabbihim, kisha ndiyo wazidnahum huda. Wewe sio kila kitu Mungu yuko, Mungu yuko, mpaka lini? Jitetee kwanza, Mola aone ni jitihadi yako, kisha ndo Mwenyezi Mungu akutilie uweza wake na msaada wake. Sasa ili wewe uwe kiongozi mpaka uwe shujaa, usidhulumike, usichezewe, usifanywe mtoto. La yanbaghi lilmu'min at-tatafulu watadhallul, haifai kwa mu'min kufanywa mtoto au kudhalilishwa, kuchezewa. Na ni uongozi wa kila sehemu, si nyumbani, si katika jamii, si katika madrasa, si ukiwa imamu. Sikubali mtu akufanye mtoto, sikubali mtu akudhalilishe. Hapana, unabakia kwenye nafasi yako. Na hili jambo la kitoto ile, hapana, wajiondosha. Sasa ili umlee mwanao aje awe kiongozi kuangalia ndugu zake na jamii yake baadaye, lazima umlee katika mazingira gani? Mazingira ya kuwa mkarimu, kisha awe na ashajaa, awe shujaa. Sifa zingine ndugu zangu, athiqatu bin nafs, awe ni mtu ambaye kwamba yujiamini yeye mwenyewe kwanza. Unajua kuna mtu mwenyewe hajiamini. Kuna mtu ni mjuzi lakini hajui kama yeye ni mjuzi. Yule bwana alipotaja alisema ar-rijalu arba'a, kuna watu aina nne. Akasema kuna rajulun yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu yuwajua pamoja na kwamba yuwajua, lakini ajijua kwamba yuwajua. Tukaamba nini? Fadhaka alimun fattabi'uhu, huyo ni mjuzi, mfuateni. Akasema kuna mtu wa pili, rajulun yadri wala yadri annahu yadri, kuna mtu yeye yuwajua lakini hajui kama yuwajua, ambao huyo ansahau tu, mkumbusheni. Sasa kuna watu sampuli hili, yani yeye hajiamini nafsi yake, lakini yuwajua, ni msomi, lakini tutolee khutba, mimi siwezi. Na lau mtamsukuma azungumze, mtasikia khutba mzuri sana hamjawahi kuisikia. Bwana tuswalishe, bwana hakuna imamu, tuswalishe. Ah bwana siwezi. Na lau ataingia qibla, ana sauti nzuri sana. Sasa mpaka ili uwe kiongozi uwe na ile athiqatu bin nafs, wewe mwenyewe uwe wajiamini, si kujiona. Unajua kuna kujiamini na kujiona kwamba mimi ndio mtukufu wenu, la, lakini kufikia mahali kwamba naweza fanya kitu na sitoharibu, mahali ninapoekwa na fit. Sasa kuwa na ile athiqatu bin nafsi, wewe mwenyewe uwe wajiamini kwanza. Umefanya kitu ndio utaona katika wazazi walikuwa wakifanya nini, akikupa kitu hula yeye kwanza, kuonesha nini ile imani kwamba nakiamini hichi kitu si maradhi, si sumu. Utakuta kuna wazazi kitambo walikuwa wakipita mtaani wagawanya zile peremende na nini. Siku hizi imani hakuna kwa sababu ya kwamba imani zimepotea. Lakini zamani ilikuwa na undugu wa sampuli kama hiyo, waweza kula nyumba ile na ile, lakini utakuta mzazi kabla akupe ama mtu mzima kabla akupe kitu chake hula yeye. Nini afanya? Maanake nakiamini kitu changu ninachokupa na wewe kuwa na imani na mimi. Sasa lazima kiongozi kwanza awe na athiqatu bin nafs, awe na ule uaminifu yeye mwenyewe kwamba hiyo yajiamini. Na ndio mtakuta baadhi ya viongozi wakienda nchi zingine hukataa vyakula. Utaona ataikiwa kahawa hatokunwa. Kama juzi mlifuatilia safari ya Trump, alikwenda zake Saudia, alipewa mabilioni, lakini wakati wa kahawa alikataa. Ile athiqatu bin nafsi, wewe ni kiongozi kwanza jiamini wewe mwenyewe kwamba hichi kitu ninachokifanya ni cha sawa, na sio kwamba ni sawa katika nafsi yako, ni sawa mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi nifuateni katika hili.
Na ndio utaona viongozi wa zamani ilikuwa vita wenda wao wenyewe pia washiriki. Siku hizi vita ni jeshi litumwe. Kwa hiyo ile athiqatu binafsi hakuna tena. Maanake yule kiongozi ambaye kwamba atatuma jeshi, lau utamwambia nenda wewe, hata bastola hajui kushika. Lakini zamani ilikuwa wale viongozi wenda wenyewe vitani. Ndio utaona hata katika sira ya Mtume, sira ukisoma kuna al-ghazawat na saria. Kuna vita ambavyo Mtume alikwenda mwenyewe na kuna vita ambavyo kwamba alituma jeshi. Sasa ili uwe kiongozi mpaka uwe na athika, wewe mwenyewe waweza fanya kile ambacho kwamba wawaambia wafuasi wako au raia wako wafanye. Wewe mwenyewe waweza kula kile ambacho kwamba umempa mwenzako ale. Wewe nyumbani umeweka pishori nzuri na basmati na kina Fatma, lakini wakati wampa raia wako wenda mpa lokali chafu ambao kwamba mpaka ioshwe mara 5 mara 10 ndio iwe mchele wa kulika. Sasa kile ambacho kwamba wewe wamwambia mwenzako afanye, wewe kama kiongozi waweza ukifanya. Kile ambacho kwamba wewe wamvalisha mwenzako waweza vaa wewe. Sasa ile athiqatu bin nafsi, wewe mwenyewe uwe wajiamini na kile ambacho kwamba wakifanya, na uwe wawahimiza wenzako pia kwenda kukifanya. Lakini hasatan inda ittikhadhi alqarar, hasa ikiwa ni katika wakati wa maamuzi, hili tusifanye au hili tufanyeni. Wakati mwambie watu tufanyeni hili, ni wewe uwe mbele katika kulifanya. Mimi nimewambia fanyeni na mimi niko mbele. Mtume alipoambia tujengeni msikiti, yeye mwenyewe alianza kubeba mawe akaenda, liyuraghiba almuslimina fil amal, ili kuwahimiza na kuwatia imani Waislamu katika kufanya kazi. Yeye mwenyewe ndo alianza. Masahaba wakaona hapana, ikiwa mtume yafanya, sisi hatuwezi bakia nyuma. Ndio utaona hata alipofika mahali Makuraishi walipowakatalia kuingia Maka kwenda kufanya ibada, alipoingia kwa Umu Salama, Umu Salama anambia nini? Anza kufanya wewe, wale wakikuona wafanya na wao pia watafanya. Kwa hiyo siku zote kiongozi, ili uweze kuwa na sifa za kuongoza, ni uwe na kitu kinaitwa athiqatu bin nafsi, wewe mwenyewe uwe wajiamini. Nimalizie na mawili ndugu zangu, pamoja kama tuko nje ya wakati. Alqudratu ala aliqna'i wat-ta'thir, wujudu qudwatin mumayyazatin fi hayatihi. Kwanza, ili umlee mtoto wako kuja kuwa kiongozi, lazima uhakikishe atakuwa na uwezo wa kuwatosheleza anayewaongoza na kuwaathiri. Unajua kuna mtu akisema watu watafuata tu, hawatakujua lina maslahi ama halina maslahi, sababu ana taathiri katika jamii. Tupige mfano, Raila hakuwa president katika maisha yake yote, lakini alikuwa na kilma Kenya hii, akisema ana kundi kubwa litakalomsikiza. Tusitumieni Safaricom, kundi kubwa lilikwenda za Airtel. Tusitumie chakula fulani, watu wengi walikiacha. Sasa ili kiongozi awe kiongozi na mtoto wako umlee aje aongoze wenzake, lazima umlee katika mazingira ya kwamba akisema kitu wadogo zake au anaowaongoza wamsikize. Na ndio utaona hata yule class monitor alikuwa akipeleka karatasi kwa mwalimu, lazima mwalimu ampe nguvu kuadhibu hawa ili kumtia moyo kwamba uongozi wako utauthamini. Lakini mzazi endapo mtoto amekuja kushtakia ndugu yake amemfanya hivi na hivi, alafu usifanye lolote, tayari umeshamdemoralize yule mkubwa aliyokuja kuletea ile kesi kwamba nilikuletea malalamishi yangu baba, lakini hukuyachukulia muhimu. Lakini alipokuja mdogo kuja kushtakia kwamba mkubwa wake amemfanya hivi, pale pale ulimuita, wewe mbona mfanya ndugu yako hivi na hivi na hivi? Sasa wamlea mtoto katika mazingira ambayo kwamba yuajiona mimi mbele ya wadogo zangu si kitu. Yule mdogo ajiona mimi mbele ya mkubwa wangu nitamwambia. Sasa ili umlee mtoto aje awe kiongozi, lazima uhakikishe kwamba wale anaowaongoza watamsikiza. Mpe nguvu, empower yule mkubwa kwa wadogo zake. Ni mwalimu madrasa, empower yule mkubwa kwa wale wadogo. Ni shule, kila mahali ambapo kwamba wajiona wewe ni mkubwa unataka kumlea mwingine aje kwenye nafasi yako, hakikisha wadogo unawalea kwenye mazingira ya kumsikiza huyu mkubwa. Kisha pia mbali na hivyo, la mwisho, hakikisha huyu ambaye kwamba wataka awe kiongozi awe ana sifa za kuwa kiongozi yeye mwenyewe. Ambapo hiyo nao ni mada nyingine kubwa, kwa sababu viongozi wangewanyika katika sampuli mbili, ndugu zangu. Kuna kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu alipomuumba alimuumba aje awe kiongozi ulimwenguni. Tayari alikuwa zile akili za uongozi Mungu ashampa. Manake kuna kiongozi Mwenyezi Mungu amemwekea uongozi tangu yamuumba, kisha kuna kiongozi wa kutengezwa. Na utakuta katika huu ulimwengu viongozi wengi ni wa kutengezwa, zile fikra za uongozi walikuwa hawana. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu walipokuwa wanaanza kutengeneza serikali zao, wengine wenye kuzipiga vita zile serikali zilizokuwa zaanzishwa Hawakutaka kuwa wale wanaoanzisha, walitaka ile fikra. Na wakasema kabisa hawa watu wote si kitu, huyu kiongozi wao ndo muhimu, tukimpata yeye hawa wamekwisha. Wale kondoo unapoona wanatulia mahali, shida sio wao, ni ule mlisha. Lau utammaliza ule mlisha, hawa kondoo wote watasambaratika. Sasa mara nyingine kuna kiongozi ambaye Mungu alimkuza aje aongoze, kina Artughrul. Wale ni watu Mwenyezi Mungu tangu ya waumba wankuja duniani waje waongoze. Ndio maana kwa kipitia kila aina ya adhabu, ile adhabu haimregeshi nyuma, ndio yazidi kumpa moyo asonge mbele. Kina Sayyiduna Ali karramallahu wajha ni watu wamekuzwa, wameumbwa kuja kuongoza ulimwenguni. Sasa hata akaadhibiwa kiasi gani, ile adhabu haimregeshi nyuma akaacha. Ile adhabu yampa nguvu zaidi kusonga mbele kwenda kuwaongoza wengine. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakaha anta waliyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa assalamu alaykum wa afwa minkum.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله،